Uchebe, kuna habari mitandaoni zinazagazagaa, mijadala imekuwa mingi kupitia msemaji Ali Shabani Kamwe akisema mechi 10 za Simba, kila mechi kunakuwa na mijadala kuhusiana na makosa ya waamuzi. Mara Simba kapata penati, mara offside, mara sio offside. Hii kauli ya Ali Shabani Kamwe kwako unaitazamaje? Maana tunaangalia jana orodha ya waamuzi imetoka kwa upande wa Simba na kwa upande wa Young Africans. Kuna baadhi ya waamuzi wamechezesha mechi nyingi sana kwa kupitia Simba na kupitia kwa Young Africans.
Kwanza ni utamaduni wa hivi vilabu, umeelewa? Lazima niongee ukweli, ni utamaduni wa hivi vilabu. Huwezi kusikia Azam analalamika waamuzi, huwezi kusikia sijui Namungo analalamika waamuzi, huwezi kusikia Tabora analalamika waamuzi. Lakini ikija hivi vilabu, akiona mwaka huu hajasajili, ana wachezaji wabovu, umeelewa? Wachezaji wengine mikataba inaishia, wanapiga hodi sehemu nyingine, umeelewa? Wanataka kusajiliwa kwa nguvu, ndio watu wanaanza waamuzi. Ila sisi Simba kidogo tuna afadhali, huwa hatuwashirikishi waamuzi tukiona tumekwama, wala hatuwashirikishi TFF. Sisi huwa tunawashirikisha Yanga wenyewe tu, tunaambia nyinyi mnadhamini vilabu vingi, ndio maana mambo yenu yanaenda vizuri. Lakini kama ingelikuwa hamkudhamini vilabu vingi, umeona timu yenu bado. Sasa Yanga wao wana mambo mawili, wanaangalia, wana ataki waamuzi au viongozi wa TFF. Yaani kama Karia washamtukana sana, wewe Simba sijui unaisaidia Simba, umeelewa? Lakini kipindi anachukua ubingwa mara tatu mfululizo Karia hajazungumzwa. Lakini kipindi Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Yanga walibezi sana kwa Karia. Sasa sasa hizi wamemwacha Karia, wanakwenda kwa mwamuzi. Lakini sawa, kuna mwamuzi gani ambaye aliyefungiwa aliochezesha mechi ya Simba na Mtibwa, mechi ya Simba pengine na Ken Gold ni yupi? Kuna mwamuzi hapa kachezesha mechi tangu anachezesha mechi ya Simba na Yanga Kayoko, mpaka leo mimi sijamuona uwanjani.
Tangu Oktoba.
Sijamuona uwanjani. Sasa hapa tuangalie, je, ni mwamuzi yupi anayewapendelea hivi vilabu? Lakini kama waamuzi wa Tanzania wanawapendelea Simba, mimi naona inakuwa hawa waamuzi hawana kosa kuwapendelea Simba. Kwa sababu gani? Hata safari ya Afrika tulikuwa katika Tanzania tulikuwa vilabu 6, mpaka sasa hizi kilabu kilichobakia ni kimoja tu, Simba Sports Club. Umeona, Zanzibar kule vilitoka viwili, Tanzania bara vikatoka viwili, tukaenda katika michuano ya klabu bingwa, wengine akaenda shirikisho. Mpaka saa hizi nazungumza, umeona, vimebaki vilabu 16, na maanisha 8 viko klabu bingwa, 8 viko shirikisho. Katika hivyo 16 amebaki mnyama tu peke yake. Sasa kama huyu anabebwa Tanzania, umeona, basi ni wajibu wake, kwa sababu hata kule Afrika kumbe naye anabebwa, umeelewa? Kwa hiyo anabebeka.
Kwa nini Uchebe?
Si anabebeka. Sasa utambeba mtu ambaye huwezi kubeba. Hata wewe mzigo wa mchele pengine kilo 500, wewe unaweza kubeba? Ukiona mzigo ubebeki unautua, ndugu yangu, utakuumiza mbavu, utakukata mbavu. Lakini ukiona mzigo huu unabebeka, unaubeba ufikishe ile sehemu ambayo husika. Kwa hiyo kama huyu Ali Kamwe na viongozi wa Yanga na hao wengine hao, Simba anabebwa, tuwaulize hata kafu. Hebu twende tukapeleke barua, jamani, huyu Simba kweli anabebwa? Umeelewa? Kama kafu atathibitisha kweli Simba anabebwa, umeona, basi na Tanzania ni haki yake kubebwa, kwa sababu tumeona Simba ndo kabaki peke yake Afrika. Hawakai Tanzania, wanachezesha hizo mechi za Simba. Lakini tumeona Simba katika msimu ambao huu kavuna pointi nyingi shirikisho. Ni Simba ambayo tulikuwa tushaizoea mechi za ugenini anafungwa, mechi za hapa anashinda, lakini msimu huu kafungwa mechi moja tu ugenini. Sasa tujiulize, huyu Simba anabebwa mpaka Afrika? Unajua waandishi wa habari na nyinyi mtakapoletewa taarifa, unajua kazi ya waandishi wa habari nyinyi mnaijua au mmechukua tu hizi maiki na kamera mnajiita waandishi wa habari? Kazi ya waandishi wa habari mimi ninavyojua ni kuelimisha jamii, kuwapa taarifa zinazotokea na pia kuwaelimisha jamii. Hata nyinyi mbona mwaelimishi hawa?
Kina nani?
Si hawa wakina Ali Kamwe hawa vyura hawa migongo wazi, waelimisheni basi, kwa sababu kama huyu mtu anabebwa, mbona kule Afrika nako anachanua? Umeona leo hii Al Ahly si ndio baba wa Afrika, kashika nafasi ya pili, lakini huyu Simba yu mdogo kashika nafasi ya kwanza ya shirikisho. Sasa Tena katika kundi ambalo lina Waarabu hawa wawili. Lakini huyu mwamba unaosema anabebwa amechana. Sasa wewe tizama ndugu yangu, wewe ule mpira wa juzi wa Tabora ule, Simba pale kabebwa vipi? Bora jana tungewapiga 7 ndugu yangu. Juzi ile tungewapiga 7. Wewe muangalie Mkwala kakosa goli la wazi. Muangalie Jean Charles Ahoua kakosa magoli mawili. Umeona?
Na mlikuwa Ali Kamwe anasema ilikuwa sio penati. Ndio maana mijadala imekuwa mingi mitandaoni.
Sasa kwanza niwaambie, penalti sio rahisi kufunga. Yaani katika kitu kigumu kufunga ni penalti. Yaani bora tungepewa faulu ingelalamika. Ile faulu sio faulu, ingepiga faulu kwa sababu Aziz Ki anafunga sana faulu. Lakini penalti yani ni ngumu kufunga. Bravo alipata penalti hapa, hajapata penalti Bravo hapa. Alishinda. Aziz Ki juzi hajapata penalti hapa. Hajapata penalti. Kashinda. Sasa penalti wewe unapoa penalti unashinda tu. Penalti na ufundi. Kuna penalti za kupiga uwanjani na kuna penalti za kupiga kwa Hamisa Mobetto. Zile za Hamisa Mobetto hazina ufundi, lakini hizi penalti za uwanjani hizi zina ufundi ndugu yangu.
Yaani penati za Hamisa Mobetto?
Zinapigwa huko Dubai huko. Zile hazina ufundi, lakini hizi penalti za uwanjani hizi 11 11 hizi unawekewa pale katika kile kiduara kwenye 18. Zile zina ufundi ndugu yangu.
Au kauli ya ubaya ubwela ndio kauli ambayo inatafuna Young Africans kwa msemo wenu mnavyosema nyewe ubaya ubwela. Ndio maana Young Africans wamekuja mbele kabisa kuonyesha dhahiri kwa shtumu wa waamuzi.
Kauli ni kauli mbiu, kila mwaka sisi tuna kauli mbiu. Umeelewa? Na hizi ni taratibu ambazo Simba tumeanzisha. Hata Karume Unstoppable tulikuwa na kauli yetu. Kwa hiyo hizi ni kauli za Simba. Umeona? Na hazileti maana kwenda kuharibu ligi. Zinaleta maana kuhamasisha wachezaji wetu na kuwahamasisha mashabiki wetu. Unaposema ubaya, ubaya ubwela, yani ubaya umerudi. Umeelewa? Yani ubaya umerudi vipi? Yani zile 5-5 tulikuwa tunapiga zile, tunachezea mpira lile pira biriani limerudi. Umeona? Ndio ubaya ubwela. Umeona? Golini, hebu angalia. Wewe unaitilia shaka Simba. Hebu angalia pale golini kwanza, Musa Kamara ni goalkeeper ambaye kwa dunia hii, umeona, timu yoyote ukimpeleka anaanza kikosi cha kwanza. Spider, timu yoyote anaanza. Hebu angalie yule Hamza, Abdurazaki Hamza. Yaani ukiangalia Simba, wewe unasemaje Simba inapendelewa na marefa?
Kwa hiyo Diarra aanze sehemu yoyote.
We Diarra goalkeeper ndugu yangu. Sasa Diarra na Alsalimu, mimi naondoka na Alsalimu. Ukiniwekea Diarra na Alsalimu, mimi naondoka na Alsalimu.
Kwa nini tena?
Diarra washakutana na Alsalimu mechi hizi mbili. Umeona? Na moja ilikuwa finali. Umeona Diarra hakuokoa mkwaju hata mmoja, Alsalimu aliokoa mikwaju mitatu. Wewe unaondoka na timu gani? Wewe timu imecheza finali. Wewe ndio kocha, iko finali. Umeona? Inahitajika hapo leo mtu yoyote ashinde kwa vyovyote, kwa mkwaju wa penalty kwa dakika 90. Wewe kwenye benchi una Diarra na Alsalimu. Wewe unaenda na nani ndugu yangu? Mimi naenda na Alsalimu. Sikashaonyesha mfano anaokoa kwenye penalty 5 anaokoa huyu. Lakini Diarra kwenye penalty 5 haokoi hata moja. Kwa hiyo ukiniambia Simba kama kubebwa ni maneno tu ya vyura, kwa sababu vyura saizi wanashindwa kuiongelea klabu yao. Leo hii nikwambie, ndio maana wanazusha haya mambo ya kubebwa bebwa. Wachezaji hawa wamemaliza mkataba na wamegoma kusaini.
Ndani.
Akiwepo sio za ndani, hizo za nje zishatoka hizo, kama ni wewe hujazipata. Kuna Clatous Chota Chama amemaliza mkataba na kashaandika barua, jamani narudi. Unaona, natamani nirudi, nimekosea mimi mwenenu, naomba mnisamehe, narudi Msimbazi. Kuna Pacome naye kagoma. Kuna Alidi ya Ucho anamaliza mkataba kagoma kusaini. Kuna Maxi, yani huyu Maxi mpaka baadhi ya viongozi wa Simba washaenda kule Manyema kufanya mazungumzo na uongozi wa Manyema. Ina maana Maxi 60% Msimbazi anakuja na dirisha kubwa. Kwa hiyo sasa wanashindwa kuiongelea ili aibu ya wachezaji kugoma kusaini mkataba wao. Wanakuja sasa kuangalia sasa maslahi ya nini ya marefari. Watuzungumzie kwanza hawa wachezaji wamegoma kusaini kwa sababu gani? Chama mlimbembeleza mkampa hela nyingi. Unajua viongozi wa Yanga, mimi nasema kama vile sijui kama Manara aliwaokota. Kusema kama Yanga hawana akili, wenye akili ni wawili. Yaani walipigwa hela kwa nani? Kwa Kaseja. Umeelewa eh? Kaenda Yanga wamempa hela nyingi, kacheza msimu mmoja karudi. Hawajakoma. Wakapigwa hela kwa Okwi. Umeona eh? Okwi watu wametoa hela za mwaka Yule Oku kasaini miezi 6. Umeona, karudi Simba. Wamepigwa hela tena mwaka jana za Chama. Sasa hujui kama Chama kule kapelekwa kama chambo.